Na hii ni sehemu ya 8 ya hii simulizi inayoitwa The Devil's Child, mtoto wa maajabu. Katika sehemu iliyopita, msikilizaji, kama utakuwa unakumbuka vizuri, tuliweza kuishia pale ambapo Juma usiku sana akiwa amelala alikuwa anawaza sana Mama Rozi kwa nini anataka kuja kumjua mkewe Mariam. Je, nini kilichoweza kuendelea usiku huo kipindi Juma anawaza? Basi karibu sana. Msimulizi wa simulizi hii inaitwa Uncle J. Napatikana Instagram, nitafute kwa Kiswahili, yani andika kwa Kiswahili Uncle J. Usiku Juma alionekana na maswali mengi sana kuhusu Mama Rozi. Na alikuwa anajiuliza ni kwa nini huyu mwanamke anataka kumfahamu mke wake. Hapo hakupata jibu, ingawa alitamani sana kujua ni kwa nini ipo hivyo. Aliwaza na kupitiwa na usingizi. Ila kwenye mida ya saa 8 za usiku Juma alishtushwa na mlio wa simu yake. Aliamua kuichukua akakuta ni mama yake ndiye aliyekuwa anampigia. Alipokea na kushangaa mama yake anaongea, anasema anaumwa sana. Mama, nini tatizo mama? Mwanangu, nilikuwa mzima tu na hata nimeshangaa nikianza ile tatizo la kuendesha, yaani najisikia kila kitu mwilini kimeisha nguvu mwanangu. Pole sana mama. Asante. Natafuta jitihada nipate msaada Juma, hata wa kwenda hospitali, hali yangu ni mbaya sana mwanangu. Juma alikata ile simu ya mama yake. Leo Mama Shamim alimuita pembeni Mariam na kuongea naye, maana hata yeye binafsi kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi. Ilikuwa ni siku ya pili palipokucha, basi wakakutana na kuzungumza. Hivi Mariam, ngoja leo tuongee. Naomba tuongee kirafiki. Yaani hata sio kama mawifi. Ndiyo, nakusikiliza. Hivi Mariam, kabla kubeba mimba ya mtoto huyu, hukutumia dawa ya kienyeji kweli wewe? Wifi, sikia. Unakumbuka jinsi uzazi wangu ulivyokuwa unanisumbua? Ila sikuthubutu kutumia madawa ya kienyeji. Mbona mtoto katoka hivi? Kuwa mkweli Mariam, ili upone, ili tujue ni wapi tutaanzia kuhusu swala la huyu mtoto. Kweli, labda tu wakati mimba imekaa bila kuzaa ndipo nilipozunguka kwa wataalamu na kutumia madawa mbalimbali ili niweze kujifungua. Ila ligonga mwamba hadi ile dawa ambayo mama aliniletea. Alisema kaitoa wapi? Sijui alitoa wapi. Ila ile dawa ndio iliyonisaidia mimi hadi kuweza kujifungua wifi yangu. Kwa hili kuna umuhimu wa kuongea na mama ili tujue ni kitu gani kilifanyika. Maana ya mambo hata sielewi. Nadhani kuna jambo tunatakiwa kulifanya Mariam. Wakati wakikubaliana pale ya kwamba watamuuliza vizuri kuhusu ile dawa iliyomsaidia Mariam, kwani walihisi huenda ikawa ni msaada juu ya yule mtoto. Muda huu Juma alifika nyumbani kwake na Mama Rozi, ambapo alimkaribisha ndani. Kulikuwa kuna Mariam ambaye alionana na Mama Rozi, alafu Mama Rozi akasema, "He, huyu si ndo rafiki yake Mishi huyu?" Juma alishangaa, kwani yeye hajawahi kufikiria kama huyo Mishi na mke wake wanafahamiana. Juma alimwangalia Mama Rozi na kumuuliza, "Kwani mnafahamiana?" Ndiyo, namfahamu vizuri huyu binti. Kuna siku yeye na Mishi walikuja kunichamba. Mara alitoka Ana chumbani. Yaani kufika pale sebuleni, Mama Rozi alishangaa sana akasema, "He, hii nyumba kumbe inafuga majinamizi kwa Irini." Mama Rozi aliondoka, ila Ana alimfuata nje huku akimkimbilia na kumuita, "Dada, dada, dada." Mama Rozi alisimama huku akiwa na hasira, maana hakutegemea kumwona Ana pale. Basi Ana alimsogelea na kumwambia, "Dada, usinitendee hivi. Mjinga wewe, ambie uchawi wako ndio usikutendee hivi. Unajua mimi sina makosa wala yoyote hana makosa, ila ni huo uchawi wako. Ila mimi ni mdogo wako dada." Hata kama, ila ondoa huo uchawi wako kwanza. Kumbuka mimi sijapenda kuwa hivi, ni mama ndiye kanifanyia hivi. Mama Rozi hakutaka hata kuongea na Ana, kwani aliondoka zake na kumfanya Ana arudi tu nyumbani. Akainama kwenye kochi huku machozi yakimtoka. Kwa mara ya kwanza Mariam tangu ajuane na Ana ni mchawi. Leo alimuonea huruma. Alimfuata na kumuuliza vizuri. We Ana, yule ni nani yako? Ni dadangu kabisa, yani dadangu kabisa. Ah, kumbe. Sasa imekuwaje, mbona amekuita wewe jinamizi? Ana hakuona aibu kuongea, bali aliongea tu. Muda huu ni kama aliona liwalo na liwe. Ni sababu ya hilo hilo swala la mimi kuwa mchawi. Sikupenda, ile imetokea niko hivi. He. Kwa hiyo Ana, uchawi umeutoa wapi wewe? Kwa mama. Yaani mama ndo alonirithisha mimi uchawi. Kwa hiyo Ana, wewe ni mchawi kweli? Ndiyo dada, mimi ni mchawi. Ndugu zangu wote wamenitenga sababu ya uchawi wangu. Hakuna nini hitaji kuishi na mimi sababu ya uchawi. Yaani muda huu Mariam alijikuta akimwogopa Ana zaidi, maana alijidhihirisha wazi wazi ya kwamba ni mchawi na wala hakumhoji sana, kwani alimwacha tu na kwenda kwenye mambo mengine. Jioni ilipofika, Juma kama kawaida yake alimbeba mtoto wake na kutoka naye, maana ilikuwa ni adhabu kwake. Kwa hiyo alikuwa hawezi kuacha bila kuifanya adhabu hiyo, maana akiacha tu basi mama yake ataanza kuumwa. Kwa hiyo mama Juma alikuwa hajui ni kitu gani kinachoendelea kwa mwanaye. Alienda na mtoto wake mpaka stendi kama kawaida, alafu akaanza kurudi naye. Ila leo walikutana na yule jirani akiwa ameongozana na mtu mwingine, ambapo yule jirani alisimama pale ili kumtambulisha jirani mwenzie kwa Juma. Huyu ni jirani yetu. Basi yule jirani mwingine moja kwa moja alimwangalia mtoto ambaye Juma akambeba na akaanza kusema, he, una mtoto mzuri sana jamani, tena mzuri mno. Yule jirani wa kwanza akasema, watoto wote ni wazuri jirani. Hata kama ila penye sifa na stahili kutoa sifa jamani. Shauri yako, endelea tu na hizo sifa zako. Ila mtoto alikuwa kimya tu akiwaangalia, huku yule jirani mwingine akiendelea kumwambia Juma, hongera sana jirani. Mna mtoto wa kiume. Nadhani mtafaa mkijenga undugu na mimi, maana atakuwa mkwe wangu. Juma hakutaka hizi mada, kwani mtoto wake alimjua vizuri sana. Kwa hiyo alikuwa akimzuia jirani kwa hizi mada ili asiendelee. Jamani, mimi na haraka, alisema Juma. Yule jirani akasema tena, mbona swala la kuwa mkwe hujalijibu jirani? Yule mwenzi akasema, mtu mzima akivuliwa nguo huchutama, na wewe hebu tulia. Ukwe ukwe gani? Mtoto bado mdogo yule. Juma akaondoka zake na kuacha wale majirani wakibishana bishana wenyewe. Yaani leo Juma aliona mtoto wake kajistai sana, maana bila kujibu kitu ni jambo la ajabu sana kwa mtoto huyu. Naam. Basi bana, usiku wa leo Juma na mke wake walipokuwa chumbani, ilibidi Juma amuulize vizuri kulingana na yale madai ya Mishi. Samahani mke wangu, huyo Mishi unamfahamu? Hapana, simfahamu Mishi wala nini. Hilo le dada, hata mimi nimemshangaa. Sijui na mapepo. Hana mapepo yule, huenda umefanana na mtu anayemfahamu Mishi vizuri. Labda, ila mimi simfahamu Mishi kabisa. Kisha Mariam alianza kumweleza mumewe kuhusu Ana ya kwamba yule ni dada yake. Mume wangu, yaani leo Ana kanidhihirishia wazi wazi ya kwamba yeye ni mchawi, tena anasema kaupata kwa mama yake, na yule aliyokuja leo ni dada yake. Ah, ila dunia ni duara jamani. Sema nini? Ukweli tutaujua tu mke wangu. Waliongea ongea pale na kisha wakaamua kulala. Naam, siku ya pili Mariam anaamka na kumuita Ana mapema kabisa. Kisha akaongea naye, maana alijihisi kuchoka mno. Ana mdogo wangu, sikia.
Kiukweli nimechoka sana kupika. Naomba leo mdogo wangu nisaidie. Ila mtoto atopenda dada. Ndio, ila Ana, si wewe unapika chakula kama cha kwangu mimi jamani. Naomba unisaidie. Chakula cha mchana tu, ila pika moja kwa moja mpaka jioni. Pika pilau. Dada, sijui kupika pilau. Eh? Sijakusikia vizuri. Unasema jana? Sijui kupika pilau dada. Kwa hiyo lile pilau ambalo ulikuwa unalipika pika humu ndani, nani alikuwa anapika? Ana, hata sihitaji maneno mengi. Naomba tu upike hilo pilau. Leo nimechoka sana, nahitaji kulala mie. Dada jamani. Hakuna cha dada hapa. Mariam aliondoka zake, yani alikuwa amesahau kabisa hoja mumewe ya kwamba yeye ndiye huwa anapika badala ya Ana. Msikilizaji, Juma akiwa kwenye kazi yake bana, ila bado aliona kuna umuhimu wa yeye kuzungumza na Mama Rozi. Basi aliamua kumpigia simu ili aonane naye. Halo? Naweza kuonana na wewe? Ndio naweza, ila sitakuja tena nyumbani kwako. Sawa, nitakuja mimi huko. Muda huo huo Juma aliondoka pale na kwenda kumfuata Mama Rozi, ambapo alikutana naye na kukaa na kuanza kuongea naye. Samahani kwa leo. Nitaka nikuulize kuhusu yule mke wangu. Unasema ni rafiki yake na Mishi kivipi? Hiyo kivipi sijui, ila mimi najua ni rafiki yake Mishi. Nishawahi kumwona naye mara nyingi tu. Kwa mimi nimeoa mtu na rafiki yake. Ndio manake. Ina maana yule hajui kama umewahi kuishi na Mishi? Hapana, hajui. Sikia nikwambie. Ipo hivi. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa na sura ya kuzeeka sana. Hadi walianza kuniita Mzee Juma, na ndo jina lililozoeleka kwangu. Ila licha ya utu uzima, sema kuna mambo ambayo yalinizeesha pia. Kuna mambo yalikuzeesha kivipi? Ni historia ndefu, ila kuna mtu alifanya nirudi katika hali ninayotakiwa, ambayo hali ninatakiwa kuwa nayo. Na hii ni baada ya kumwacha Mishi. Na hapo nikamuoa Mariam. Ila ukimuuliza Mariam kama niliwahi kuoa, atakukatalia. Mimi ni mkubwa, ila sio mkubwa kama vile ambavyo nimelizeeka. Haya, hebu niambie ni kweli ni yule yule mke wangu ndiye rafiki yake Mishi? Ndio. Kwa nini nidanganye? Nataka nini kwako mimi? Na vipi kuhusu yule Ana? Kweli ni mdogo wako? Ndio, yule ni mdogo wangu, ila ni mchawi wa wachawi. Kaupata wapi? Kwa mama yetu. Mama alikuwa ni mchawi sana, ila hatukujua. Sema alikuwa ni mchawi hadi anafuga misukule. Ila alitupenda sana. Alafu alimpenda sana Ana. Kumbe ndo kampa uchawi. Sasa mama yenu yuko wapi? Alikufa. Yaani tumepata shida, maana nyumba yetu iliungua na kufanya tukose makazi. Ila tulichofanya ni kuuza ule uwanja. Alafu hela tulizozipata tulienda kujenga nyumba sehemu nyingine na tukaishi huko. Sasa imekuwaje huyu mdogo wenu hamuishi naye? Siwezi kuishi naye kabisa. Nikikwambia alichokifanya hata wewe huwezi kuniambia kwamba unaishi naye vipi mule ndani. Ni kweli samehe 7 mara 70, ila Ana hasameheki yule mtoto. Siwezi kumsamehe mimi. Kwani alifanyaje? Kwetu mimi ndo wa kwanza kuzaliwa. Alafu mama alizaa mapacha wa kiume. Na mwishowe akapatikana Ana. Ila mtoto mjinga yule, wakati tunaishi naye, si amewaua wale wote mapacha kiuchawi. Oh. Kafanya mimi nisiwe, yani nisiwe, sina hata ndugu. Maana ukoo mzima walitutenga. Na mimi nikamfukuza na kwanza, nikamfukuza na kuuza eneo lile kisha kwenda kuolewa. Nilichukia sana kwa alichokifanya yule mjinga na uchawi wake. Hivi mtu kama huyo unamsamehe vipi jamani? Kwa kweli hapo sina usemi kabisa. Yaani huna kosa hapo Mama Rozi. Basi Juma hakuwa na ziada ya kuendelea kuongea na huyu Mama Rozi, bali alimwaga na kuondoka zake. Naam.
Kama kawaida jioni ya leo, Juma alimbeba mtoto wake na kwenda naye kituoni kama ambavyo aliambiwa. Ila leo alikutana yule jirani wa jana ambaye inaonekana aliambiwa jambo, kwani hata kumsalimia Juma hakumsalimia mpaka pale Juma alipomuita na kumsalimia. Mbona jirani unanipita bila kunisalimia? Yule jirani alimwangalia Juma ila kumjibu, kwani aliondoka zake. Kisha Juma alijikuta tu akimwangalia mtoto wake, kwani alimuhisi kama anataka kusema neno vile, ila kusema neno lolote. Juma kaondoka na mwanae. Kufika njiani walimkuta yule jirani kajikwaa na kuanguka. Kwa hiyo alikuwa chini akiugulia maumivu. Hapo Juma alimuuliza, tatizo nini tena jirani? Nimejikwaa. Pole sana jirani, ila ilikuwaje? Kabla yule jirani hajajibu, yule mtoto wa Juma akasema, akiwazacho mjinga ndicho humtokea. Yule jirani alimwangalia yule mtoto kisha akamwangalia Juma na kusema, kweli bana, mimi ni mjinga, yani nakubaliana na huyo mtoto kabisa. Jana niliambiwa kwamba huyu mtoto anashushua sana. Leo sikutaka kuwasalimia, ila nikawa nawaza huenda mbele nitaanguka alafu watanikuta, itakuwaje? Na kweli nimeanguka na mmenikuta. Kweli mimi ni mjinga, tena ni lofa, sirudi tena kuwaza ujinga. Pole sana. Juma alimsaidia kumuinua pale, kisha akaagana naye na kurudi nyumbani kwake. Yaani hakuna ambacho Juma alikuwa akiongea na huyu mtoto zaidi ya kwenda naye tu na kurudi naye. Muda wa kula Juma alipokula tu aliuliza, maana alijua wazi ni mkewe kapika, ila mke wake ndani alimwambia kwamba chakula cha siku hiyo kimepikwa na Ana. Basi Juma akauliza, kwani chakula kapika nani? Kapika Ana. Mama Shamim akadakia naye akasema, wewe ifi wewe, kapika Ana muda gani? Wakati nilikuona wewe upo jikoni unapika. Tena leo hukutaka hata kuongea na mimi. Mariam ilibidi aweke kijiko chini na kumwangalia Ana kisha akasema, yani Ana umediriki kunifanyia uchawi tena? Hapo ndipo Juma alipopata nafasi ya kuongea vizuri sasa. Mtu ameweza hata kuwaua ndugu zake ambao kazaliwa nao pamoja. Sembuse wewe asiyekufahamu, aliyekupata ukiwa na meno yote mdomoni. Yaani kaua watu waliokuwa wakimsaidia kimaisha, waliomlea toka udogoni. Sembuse kukutesa wewe mke wangu, mke wangu ambaye ni mvivu. Hapo hebu tumia akili tu kuwa na huyo Ana, kwamba Ana hafai. Mariam alichukia sana hadi aliacha kula chakula akataka kuondoka, ila mumewe akamrudisha. Njoo njoo njoo, nisikilize mke wangu. Utasusaje chakula ulichokipika wewe mwenyewe? Hebu acha hizo Mariam. Kwanza kumbuka kwamba wewe huwa hususi. Mariam alifikiria kweli huwa hasusi hovyo, haswa kususa chakula, hiyo kwake ilikuwa haipo. Kwa hiyo alikana kwanza kula, ila alikuwa na kinyongo sana na Ana. Usiku ule Mariam aliongea tena na mume wake kuhusu swala la kumuondoa Ana, maana alitaka yule Ana atoke kabisa katika maisha yao. Sasa mke wangu, unadhani huyo Ana tutamtoaje? Sijui, ila nataka tuondoke kabisa kwenye maisha yetu. Sijui kwa kweli. Nenda kaonge naye, kaonge na yule dada yake kwamba aende huko huko kwake. Juma alimweleza mke wake kuhusu yule dada alivyomwambia hadi ile habari ya kuua ndugu zake wengine na kumfanya Mariam awe kimya tu huku akijilaumu kwa kusema, yaani mimi nilimkaribisha vizuri huyu binti, haya yote ndio nimeyasababisha. Ndiyo ni wewe Mariam. Nadhani uvivu wangu ndio umesababisha yote haya. Leo ndo naijua hilo eh. Tuachane na hayo, tulale tu maana nina mawazo sana. Ila mke wangu nahitaji. Hebu nitolee balaa mie. Unaona kabisa nina mawazo kibao, hata hatujui ni jinsi gani tu tutaondokana na huyu mchawi, alafu unaniambia habari za kuhitajiana. Sitaki kabisa bwana Juma. Juma hakuwa na cha kusema zaidi ya kumuitikia mke wake tu, kisha waliamua kulala tu kwa muda huu. Leo asubuhi wakati Juma anaenda kazini, akaona ni vyema apite ile njia ambayo huwa anakutana na yule binti, maana alitamani sana kuyapata yale majani ambayo yalimsaidia sana kwenye swala la mke wake. Alifika pale Juma na kuangalia sana. Aliita sana ila hakuitikiwa hadi roho ilimuuma akakosa raha kabisa.
Ila alipokuwa anashangaa shangaa akaona kama kuna maua yenye majani ya kijani sana hivi kwa mbele kidogo. Akafata pale na kukuta karatasi imeandikwa, chuma maua haya. Basi moja kwa moja Juma aliinama na kuyachuma na kuyaweka mfukoni. Alisubiri maelekezo lakini hakupata. Ikabidi ajiongeze tu, maana yale maua yalifanana na yale yale maua ambayo alipewa awali na yule binti ya kwamba ndiyo yanayoweza kumsaidia katika swala zima la kulala na mke wake. Alifurahi sana Juma huku akisema kimoyomoyo, leo nitamkomesha Mariam, maana anachonifanyia sio kabisa. Alikuwa akitabasamu huku akiondoka na yale maua. Leo Mariam wakati anapika chakula cha mchana, si akajisahau bwana na kuweka chumvi nyingi sana. Kwa hiyo wakati wa kula ilikuwa ni gumzo, kwani kila mmoja alikuwa akimlalamikia kwamba chumvi ni nyingi, hadi wifi yake akamwambia, hivi Juma ndio ataweza kula chakula hivi kweli wifi? Kwa nini asiweze sasa? Hiki chakula ni cha moja kwa moja, siingii mara mbili jikoni mimi. Wifi, yani ungempikia tu mumeo chakula kingine, umezidisha sana chumvi humu. Kwani hajui kama kuna kukosea kwenye kupika? Sipiki tena mimi. Ila kwa unavyomfanyia sio vizuri. Kumbuka yeye ndiye baba wa familia, alafu yeye ndiye mtafutaji wa kila kitu ndani. Angetakiwa kuwa anakula vizuri. Hata kama sisi tutakula visivyoeleweka, lakini sio baba mwenye nyumba. Usinipangie bana maisha wifi. Ana alichukua chakula na kwenda kumlisha mtoto. Ile yule mtoto kabla ya kukila alimuita Mariam kwa sauti kubwa sana. Mama! Mariam aligeuka na kumwangalia. Nenda kapika tena chakula kingine. Hapo Mariam hakubisha wala kukataa, ila alikuwa na hasira sana. Akainuka na kwenda jikoni akabandika chakula, ila akapanga ya kwamba chakula hiko ndicho atakachokijaza chumvi nyingi zaidi. Basi akiwa anapika akachukua chumvi ili ajaze, ila alishangaa kuona akishikwa mkono ni kama mtu anamzuia kuweka ile chumvi. Mariam alishtuka sana huku akiwa amejawa na hofu, kwani wazo lake moja kwa moja lilikuwa ya kwamba mtoto yule ndio kamshika mkono. Yaani Mariam aliogopa hata kumwangalia. Ila akasikia sauti ya Ana ikimwambia, mtoto kasema usimwekee chumvi nyingi, maana ukirudia atakufanya kitu cha ajabu ambacho hujawahi kufanyiwa. Mariam alipumua na kumwangalia Ana, kisha akashusha ule mkono wake wenye chumvi. Alafu akamuuliza Ana, kwa hiyo wewe huwa unafanya maongezi kabisa na huyo mtoto, si ndio? Na mimi naishi naye kama mnavyoishi naye humu. Maana huwa hapendi kuongea na anaongea pale anapojisikia tu kuongea na sio vinginevyo. Sawa. Basi Mariam alimalizia kupika na kupakua, kisha akampatia Ana ili akampatia yule mtoto, ambapo Ana alifanya hivyo. Mariam alikaa jikoni we akitafakari. Yaani alijikuta akikosa jibu kabisa na kujiuliza maswali mengi sana kwamba kile kinachotokea kwake ni kitu gani. Hakuwa na jibu. Aliamua tu Mariam kutoka, ambapo alimkuta Ana akimalizia kumlisha yule mtoto. Basi mtoto alimwangalia Mariam na kumwambia asante mama. Yule mtoto alisema huku akitabasamu, ila Mariam alikuwa kimya tu, kwani kiukweli hakumpenda kabisa huyo mtoto. Jioni kama kawaida, Juma anambeba mtoto wake na kwenda naye kwenye matembezi kama ambavyo aliamriwa na huyu mtoto. Ila leo akiwa stendi, kuna rafiki yake Juma alitokea na kusalimiana naye pale. Alisalimiana naye na Juma huku akimwangalia yule mtoto wa Juma hadi Juma akamuuliza, "Oya, mbona unamwangalia sana mwanangu?" Yule rafiki yake Juma akamuuliza swali, "Ni mwanao huyo?" "Ndiyo, ni mwanangu." "Mbona umejifikiria sana kunijibu? Sio mwanao nini?" "Hapana, ni mwanangu." Mbona unaguna? Huyu mtoto sio kawaida Juma. Kwa nini unasema hivyo? Mimi huwa naona mambo mengi sana. Mimi nilichanjiwa kwa vitu vingi sana naona. Huyu mtoto sio kawaida. Unamuona vizuri? Namuona mzuri, ila hana uzuri wowote. Na hiyo sura yake, kuna sura ya mtoto mwingine ameichukua. Juma alishtuka, ingawa anajua maajabu ya huyo mtoto, ila hakutegemea kukutana na mtu alafu akasema vile. Juma akamwangalia yule mtu akamuuliza, "Sikiliza, sikiliza. Kwa nini usingeniita peke yangu kuniambia hayo? Maana kama kuna tatizo unasemaje mbele ya mhusika? Kwani anasikia?"
Ndio anasikia na anaongea. Ila hakuna tatizo, sababu mimi sijasema uongo. Huyo mtoto ni wa ajabu. Mimi namuona kwa macho mengine kabisa. Nimeshindwa kukaa kimya. Huyo sio mtoto Juma, ni kitu kingine kabisa iko umekibeba. Okay, tuishie hapo ndugu yangu. Yaani mimi ndo ningekuwa ndo wewe, baada ya kukwambia hivi, ningemrusha huyo mtoto nikimbie. Yaani wewe una mashaka kabisa, umebeba aise. Kwa nini ndugu yangu uogopi matatizo? Matatizo anisababishe nani? Huyo mtoto ulombeba? Thubutu. Mimi una tofauti Juma. Huwa usiogopi kitu chochote. Simuogopi kiumbe chochote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo hakuna cha kuniaibisha mimi. Hakuna kitu cha kunitisha. Juma alitamani kweli hivi alivyoambiwa na rafiki yake. Alitamani ajue ni kitu gani katumia rafiki yake hadi hana uoga, maana na yeye alitaka kutumia ili mtoto yule asibabaishe tena. Basi akamuuliza huyu rafiki yake, wewe umetumia nini mwenzangu hadi umeona alafu hauna uoga kabisa? Nimekwambia mimi ni mtu tofauti sana Juma. Babangu mimi alikuwa anaogopewa sana kijiji kizima. Unadhani nani mwenye uwezo wa kuwashika wajukuu zake? Mimi ni tofauti Juma. Mara mtoto kasikika akiongea akimwambia babake, baba tuondoke. Yani pale pale Juma ndo akapata na ujasiri zaidi ya kwamba huyu mtu ni kiboko, hadi mtoto hataki kubaki pale. Ila Juma aliendelea kusimama pale pale, kwani alitaka kujua vitu vingi sana kwa yule mtu. Akamuuliza tena, na mimi naweza kupata msaada wako ndugu yangu? Baba, nimekwambia tuondoke. Juma, umeona mtoto kaanza kuniogopea mwenyewe. Mimi ni taifa lingine, na huyu mtoto asingekuwa na uwezo wa kuishi kwenye kuko wangu mimi. Juma akataka kumwelezea pale jinsi mimba yule mtoto ilivyokuwa. Basi akaanza kumwambia, unajua ndugu yangu, yani mke wangu mimi alibebaga mimba ya huyu mtoto miaka 2 na mwezi mmoja. Alafu kabla hajamalizia yule rafiki yake alianguka chini na kuanza kutapatapa. Juma alishtuka na kutaka kumshika, ila mtoto akamkataza. Baba, tuondoke. Mbona unapenda nifanye matatizo kila muda? Nimekwambia muda mrefu tuondoke, maana sikutaka kumtesa rafiki yako. Ningemwacha tu aendelee kujisifia, ila kuniacha hapa kwa muda mrefu umenitia hasira. Tuondoke. Na kuomba basi nimsaidie. Msaada wangu ni wewe kuondoka mahali hapa. Ila ukiendelea kuwa hapa, huyo rafiki yako atakufa hapo hapo. Juma aliogopa sana na kuamua kuondoka tu. Aliondoka na mtoto wake huku akitikisa kichwa. Kiukweli alikuwa akiumia sana kwenye moyo wake. Juma hakusimulia yoyote yale kuhusu lile tukio la leo. Ila usiku ulivyofika aliamua kumuomba mkewe. Alimuomba unyumba, ambapo mkewe kama kawaida yake visingizio, yani hata siku hiyo alikuwa na visingizio. Juma, mimi nachoka sana. Kupika ni kazi ngumu sana Juma. Alafu leo kile kiumbe chako kimeniingiza jikoni mara mbili. Kisa nini? Chakula cha mwanzo niliweka chumvi nyingi sana. Kile kiumbe hakijakubali hadi nimepika tena. Kumbe kile chakula kingine kilipikwa muda mwingine, ila kilikuwa kitamu sana. Unafurahi mimi kutumikishwa eh? Juma hakubishana sana na mke wake, maana alikuwa na yale maua. Alimsubiri tu atakapojilaza aende kumnosisha, na muda ule ule ni Mariam yeye mwenyewe aliyehitaji kwa mume wake na kumfanya Juma furahi sana kwa lile jambo lililotokea. Hata alisahau kila kitu kuhusu yule rafiki yake ambaye walikutana naye njiani. Kulipokucha, Juma alikuwa na furaha sana. Basi Mariam alikaa huku akimsema mume wake, unajua sio vizuri hivyo unavyonifanya. Sio vizuri kivipi? Huwezi kumlazimisha mtu mapenzi. Unatakiwa ukubaliane naye, na mtu akwambie kwamba yuko tayari, au kama mtu hataki anakuambia amechoka. Mimi nimekuambia kwamba nimechoka Juma, alafu unakuja kunilazimisha mapenzi. Kweli tutalala, unalala na mimi bila ridhaa yangu? Unajua kwamba umenibaka Juma.
Hivi Mariam, hata unavyosema hayo unajielewa kweli? Maana mimi sikuelewi. Mimi ni mume wako na hutaki kunitendea vile ambavyo unatakiwa, alafu unasema kwamba nakubaka. Unajua hata watu wakikusikia watacheka sana. Watacheka, subiri. Nitakufungulia kesi Juma. Ukishafungua hiyo kesi, mimi nitachukua video kuonyesha kwamba ni wewe ndiye ambaye huwa unahitaji. Alafu tutaona pale itakuwaje. Ka. Na mimi nawaambia kwamba huwa unanifanyia uchawi. Serikali haiamini uchawi. Labda useme lingine. Naenda kazini mke wangu. Ila nimefurahi sana. I love you. Mariam alikuwa na hasira mno. Hakufurahia wala nini. Kwa hiyo hakumuitikia. Leo Juma akiwa kazini, kuna rafiki zake walikuwa wakiongea na wengi walikuwa wakizungumzia masuala ya wanawake ambao huwa wanawanyima unyumba waume zao. Wengine wakasema wanawake wa hivyo ni kuwaolea tu mke mwingine. Yaani mwanamke akiwa anazingua zingua kutoa tendo la ndoa, dawa yake unamuolea tu mwanamke wa pili, akili itamkaa sawa. Mwingine akasema hata usipomuolea mke wa pili, huyo dawa yake mtake kila siku hadi akili yake imkae sawa. Yaani akisema anabakwa kwanza, nani atamsikiliza? Anabakwa kivipi ndani ya ndoa wakati ni tendo linalo limeidhinishwa? Kwa dawa hiyo hapo ndio atajua kumbe ninavyomfanyia hivi mume wangu kumbe sio. Mara nyingine kuongeza wake nyumbani unajumiza kichwa tu. Maana wanawake bwana akili zao wanazijua wenyewe. Yaani mtake kila siku, mtake tu. Akichoka aombe talaka ende kwao. Hapo ndipo naoa mwingine. Sio kumweka ndani asikuwa na faida ya kazi gani sasa? Kama achoka aende kwao, achoka na kanini sasa? Ile mada kwa kweli ilikuwa inamgusa sana Juma. Ila yeye asingeweza kutumia nguvu kwa mke wake, kwani anamtambua vizuri mke wake jinsi alivyo. Ila yeye alikuwa akijiambia kwamba atatumia yale yale maua kila siku hadi mkewe akili mkae sawa. Yaani alikuwa anajisemea hivyo huku Juma akitabasamu. Hadi wenzio wakamuuliza, ila akawaambia tu anatabasamu na hakuna jambo jingine. Basi bwana, si alionekana Mariam amekaa na wifi yake Mama Shamim akiongea naye kuhusu Juma, kwani alikuwa amechukizwa sana na hiki kilichokuwa kimetokea. Basi akamweleza, kisha Mama Shamim akamwambia, Mariam, unajua unanishangaza sana. Unanitia aibu kuniambia eti mambo ya namna hiyo. Unajua unanitia aibu. Sasa aibu ya nini? Kama kakako kanibaka nisiseme? Hivi unajua kwamba kubakwa ya Mariam, yani kubakwa kule unakujua wewe? Ndio, kubakwa ni kufanya tendo bila ridhaa ya mtu. Na mimi sijaridhika kwa anachonifanyia. Wewe umezidi. Na ukipata wanaume wasumbufu ungejuta wewe. Yaani kumbania kakaangu ndo nini? Wewe ushaolewa naye. Kubali majukumu ya ndoa. Mimi nitafika mbali kwa hili kwa kweli. Fika tuko mbali. Si tunataka wadogo zake na huyu mtoto wenu. Kitu gani sasa kumbania mdogo wangu? Mimba ya kubeba miaka miwili staki. Haya, ila acha kakaangu afurahie mema ndoa yake. Mama Shamim hata hakuwa na sababu ya kuendelea kumsikiliza wifi yake na yale malalamiko yake, kwani aliyaona ya kwamba hayana maana yoyote ile. Siku ya leo wakati Juma ametoka na mtoto wake kama kawaida yao, yaani walipofika stendi tu mtoto wake akamwonyeshea eneo ambalo Juma akamtaka wakae hapo. Baba, twende tukakaa pale. Juma hakubisha, kwani alienda kukaa pale na mtoto wake. Kisha yule mtoto akamuuliza Juma, kitu gani kilikufanya umuoe mama? Sababu nampenda. Ni kitu gani kinachofanya mama kunyime unachostahili? Sijui. Mimi najua. Niambie kitu gani? Nitakwambia hadi pale mama atakapopata mdogo wangu. Kivipi? Namaanisha kuwa ukazane sasa. Sio unamchekechekea tu. Juma alimshangaa huyu mtoto wake, alimwangalia kwa makini sana kisha akamuuliza, kwani wewe ni nani? Hehehe. Unataka kunijua? Ndio, nataka nikujue.
We nani? Mimi mtoto wako, ila kuna siku utanitambua vizuri sana. Sipendi kuongea sana, tuondoke hapa. Alafu baada ya wiki 2 njoo tukae eneo hili hili, kuna kitu utaona. Muda huu Juma hakujibu kitu, bali alimbeba mtoto wake na kuondoka naye. Usiku ulipofika, Juma alitumia tena yale maua kwa ajili ya kulala na mke wake, na ilikuwa rahisi kama siku zote. Juma hakujali kabisa malalamiko ya mke wake, kwani kila siku alikuwa akimfanyia hivi. Hadi wiki ilipita akiwa anamfanyia hivyo hivyo. Leo Mariam aliamka akiwa amechukia mno, na ile asubuhi asubuhi akamwambia Juma, naenda kumwambia mama, siwezi kukubali kabisa huu ujinga unaonifanyia Juma. Mimi nadhani sio ujinga. Sikufanyia ujinga, ila wewe ndo unanifanyia ujinga. Nakwambia naenda kumwambia, alafu utaona itakavyokuwa. Alijiandaa na kuondoka zake. Yaani Juma akapata mawazo hapo kiasi kwamba alitoka sebuleni bila ya kwenda hata kwenye shughuli zake, kwani anamjua fika mama yake Mariam alivyo na akipewa malalamiko kama yale. Yaani Juma akawa na mawazo sana, ila mtoto akamwambia usiwaze baba. Juma akamwangalia kama anataka kumwambia ya kwamba nisiwaze wakati mke wangu kaenda kutoa aibu yangu, ila mtoto akamwambia kabla hata hajatamka yale maneno, sikia baba, yule mama haendi popote, wewe nenda tu kwenye shughuli zako na ukirudi endeleza mchezo hadi kieleweke baba. Juma alimwangalia huyu mtoto tena, alimwangalia sana ila hakusema jambo zaidi ya kwenda kuvaa pia na kwenda kwenye kazi zake. Basi bwana, Mariam alifika hadi stendi huku akiwaza yale mauzauza ya mtoto wao ya kwamba huenda akamrudisha nyumbani. Alijiuliza kwamba afanye kitu gani ili asirudishwe. Hakuwa na cha kufanya, aliona bora aende hivyo hivyo na kama akirudishwa basi itakuwa bahati mbaya. Ni kweli Mariam alipanda gari na leo alifika mpaka kwao. Tena kwao kabisa, aligonga na mlango ukafunguliwa na mama yake. Ila mama yake alionekana kuwa na hasira sana na kuanza kumwambia Mariam, kwa kitendo ulichokifanya kipindi kile sina hamu kabisa na wewe. Ah, jamani mama, hayo si yalishaisha lakini hayajaisha. Nimechukia sana Mariam. Hivyo sitaki hata uwe unakuja kuja hapa nyumbani kwangu. Kwa nini mama, kati mimi ni mwanao? Nikiwa na shida nitakuja mwenyewe, ila sitaki kabisa wewe unakuja. Nadhani umenielewa Mariam. Kisha mamake akafunga mlango. Hapo Mariam aligonga sana, aliita sana bila kufunguliwa. Ikabidi tu ageuze na kurudi nyumbani kwake. Alipofika tu nyumbani kwake alishangaa kupokelewa na tabasamu kutoka kwa mtoto wao. Mariam alikaa kimya tu huku mtoto akimwambia, bora umerudi mama, nina njaa mno. Mariam hakujibu kitu ila alipitiliza mpaka jikoni kwenda kupika. Kwa kweli alikuwa na hasira mno, ila alipika tu kumridhisha yule mtoto, ila hakuwa na furaha wala nini. Naam, Juma hakukutana na malalamiko yoyote yale, maana alihisi kwamba huenda angepigiwa simu na mama mkwe wake. Kwa hiyo alifurahi sana kuona ni kimya, na hivyo aliendelea na mambo yake kama kawaida. Si ilipita wiki nyingine ambapo leo Juma alijiandaa mapema kabisa kwenda kazini, ila Mariam alikuwa amelala, maana alionekana kuchoka mno. Juma akiwa anataka kutoka, mtoto wake akamwambia, hongera baba. Juma alitamani kuuliza hongera ya nini, ila kabla hajamuuliza mtoto akamwambia, mdogo wangu anakuja, hongera. Juma hakusema neno zaidi kuondoka. Njiani ndo akawaza kwamba huenda Mariam ni mjamzito tayari. Alitabasamu Juma, ile ndo ilikuwa furaha yake. Akiwa njiani vile vile alichukua simu yake na kumpigia mama yake, ambaye kwa muda mfupi tu ile simu ilipokelewa. Niambie mwanangu. Mama, nina furaha sana maana mke wangu ni mjamzito. He, kwani mmeamua kufanya hivyo? Lakini kwa nini mmeamua kufanya hivyo? Kwa nini mama? Mariam hakutakiwa kubeba ujauzito hadi tufanye tambiko. Mnaona sasa kwa yule mtoto ajabu mliye naye ndani.
Mbona huwa mfikiri nyie? Kwa mnapenda vile mwanangu. Hadi leo yupo huko kwenu akihenyeka na kazi sababu ya huyo huyo mtoto wenu mwenye mambo ya ajabu ajabu. Bila kupanga jambo lingine kabla ya kutokea mnaenda tena kubishana. Kweli? Ah, jamani mama, nilidhani utafurahi. Ah, sikia, ni kweli watoto ni baraka. Ila sio kwa ule uzao ulioniletea. Kwanza Mariam kakubali vipi? Amesahau mimba aliyoenda nayo kwa miaka miwili na kuzaa kitoto cha dunia ya nyingine kabisa huko. Yaani Maria kasahau kabisa ndani ya muda mfupi tu na kubeba tena mimba nyingine. Mimi kama mimi siafikiani na hilo. Siafikiani na hilo jambo. Mnalotaka nyinyi ifanyike tambiko kwanza Juma. Nisamee mama, sasa tunafanyaje? Ngoja niongee na baadhi ya wazee huku nitakwambia. Ila mimi sijapenda kabisa huo ujinga Juma. Nilikaa na Mariam alinielewa, maana nilimuelewesha vizuri kabisa. Alafu eti mnakuja kuniletea habari hizo kweli wewe? Mbona mnataka tu Kwa nini mnatujazia watoto ajabu ajabu Juma? Nisamee mama. Mama Juma alikata simu kwani hakupendezwa na ile habari kabisa, tofauti na jinsi ambavyo Juma alifikiri ya kwamba mama yake ingependa kupata ile taarifa. Juma aliporudi nyumbani kwake alikumbuka ahadi ya yule mtoto ya kwamba baada ya wiki mbili ampeleke ile sehemu ambayo walikaa. Na hapo wiki mbili zilikuwa zimeshapita. Kwa hiyo alipofika nyumbani tu akajiandaa na kuondoka na yule mtoto. Moja kwa moja alienda kukaa naye kwenye lile eneo. Yule mtoto alitabasamu kuona babake, akakumbuka alichokuwa amemwambia, kisha akamwambia baba yake, "Baba, angalia nyuma, kuna zawadi yako." Juma aligeuka na kushangaa sana. Alijikuta akitabasamu kuona alichokiona, kwani alimuona yule binti ambaye huwa anakutana naye njiani. Sema alimshangaa kiasi na kujikuta akiuliza, "Ni mtu wa kawaida wewe?" Yule binti alitabasamu pia, kisha akasema, "Kwa nini umeniuliza hivyo? Siku zote sijakuona pale tunapokutanaga. Ningekuwa sio mtu wa kawaida basi ungeendelea kuniona. Ukumbuke kwamba ulichukua nguvu zangu ziende kumponya Pendo." Juma alikumbuka, japokuwa toka lile tukio kupeana mkono na huyu dada ndipo pale ambapo hakumuona tena, ingawa Pendo alipona. Basi Juma akamuuliza, "Kama ni mtu wa kawaida wewe unapata wapi hizo nguvu? Kwani watu wa kawaida hawana nguvu? Waganga wanapata wapi nguvu? Watabiri nao wanawezaje kutabiri? Je, sio watu wa kawaida? Mwanangu unamfahamu kama nani?" Hilo sitakwambia mimi, bali nitakwambia yeye mwenyewe kwa muda wake ukifika. Ila mimi nimefurahi sana kukuona tena. Kwa hiyo wewe na mwanangu mnafahamiana eh? Mnafanya kazi pamoja, si ndio? Mwanao ni mtu mwingine kabisa Juma. Hebu tafakari haya machache nitakayokuambia. Mwanao ndiye aliyesababisha Pendo kuvimba shavu baada ya kumpiga kibao. Mimi nikakupa mkono wewe kwenda kumwekea Pendo na Pendo akapona kabisa. Ila mimi nilipotea na hatukuweza kuonana tena hadi ambapo mwanao kafurahi yeye mwenyewe na kutukutanisha. Hii ni zawadi kwako na ni zawadi kwangu pia. Mwanangu ni nani? Sidhani kama nitakuwa na jibu la hilo swali. Ila hongera kwa mkeo. Hongera sana. Asante sana, umeshajua. Nisindikizeni nikapande basi niende kwetu. Kwani kwenu wapi? Kwa kweli Juma alikuwa haelewi kitu, ingawa alifurahi sana kumwona huyu binti. Kisha huyu binti akamwambia Juma, "Kwetu ni kule ambako huwa unanikutaga." Juma hakumuuliza zaidi yule binti, kwani aliona ni vyema amuulize zaidi pindi akikutana naye yeye mwenyewe. Yaani hakutaka kumuuliza zaidi mbele ya mtoto wake. Moja kwa moja walisogea hadi stendi ambapo yule binti alipanda basi na kufanya Juma na mwanaye waanze kurudi nyumbani. Yule mtoto akamuuliza Juma, "Kwani baba mimi unanionaje?"
Nakuona tu kawaida tu kama watoto wengine. Yule mtoto alitabasamu kisha wakarudi nyumbani. Ila leo walikuwa wamechelewa tofauti na siku zingine ambazo Juma na mtoto huwa wanawahi. Walikuta chakula kimeshaandaliwa mezani. Moja kwa moja walienda kukaa huku Ana akimtayarisha chakula mtoto, ambapo walianza kula. Ila Ana alipomlisha mtoto kijiko kimoja tu akaguna na kusema, mbona chakula kina chumvi? Mariam alimwangalia huyu mtoto na kusema, ulisema nisiweke chumvi nyingi wewe? Nimeogopa kuweka chumvi nyingi, ndio maana sijaweka chumvi kabisa. Sasa tutakulaje chakula ambacho hakina chumvi? Chumvi hiyo hapo, Anita akataweza kuongeza mwenyewe. Basi Ana akataka kumchukulia chumvi huyu mtoto ili waongeze kwenye chakula, ila mtoto alikataa na kusema, mama, mimi siwezi kula chumvi mbichi, nenda jikoni kabandike tena hiki chakula, uache chumvi chemke. Najuta mimi. Mariam alijikuta akisema hivyo, lakini alijikuta akiinuka huku akichukia mno. Akachukua chakula pale mezani huku Ana akimsaidia na kwenda kukibandika tena. Yaani Mariam alikuwa na hasira mno. Alipochemsha kile chakula alienda kuwapelekea pale mezani, ila yeye alienda zake chumbani. Yaani Juma alikosa amani kabisa, akataka kwenda kumbembeleza mkewe, ila mtoto akasema, baba, acha, muache mama kama kasusa. Yeye huwa anasema ukisusa wenzako twala, muache. Leo ni zamu yake bwana. Ila kumbuka mamako ni mjamzito. Umeshaenda kupima naye? Mwache, hakuna kumuita. Yaani Juma alikosa raha kabisa, hata hakuweza kula kwa raha, na alikula kidogo tu na kuacha, ila alisubiri wote wamalize ndipo akaenda chumbani. Juma alimkuta Mariam chumbani akiwa amechukia sana, akiwa amekunja mdomo huku hasira zikiwa zimemjaa. Juma ilibidi amsogelee mkewe na kumwambia, pole sana mke wangu. Hebu niache. Hivi ni kwa nini mimi Mariam nimezaa kiumbe cha ajabu kiasi kile? Kwa nini kiumbe cha ajabu kimekuja katika maisha yangu? Kwa nini? Mariam alikuwa akitoa machozi mengi sana. Juma alimhurumia sana, akamshika tumbo huku akisema, mke wangu, tumbo lako halitazaa tena kiumbe cha ajabu. Huyu mtoto ajaye atakuwa ni mtoto baraka na atakuwa ni mkombozi katika maisha yetu. Hawezi kuwa mkombozi katika maisha yangu, sababu wewe umeniingilia kimwili kwa kutumia madawa. Nina uhakika huyu mtoto atakuwa mkosi kama aliyepita. Usiseme hivyo Mariam, mke wangu, nina uhakika huyu mtoto ni baraka katika maisha yetu. Mimi nakwambia haiwezekani. Ila kosa ni la nani hadi mimi kuamua kutumia madawa? Kosa ni lako Juma, kwa nini utumie madawa? Sababu ulikuwa unanyima. Ningefanyaje na kukusaliti siwezi. Unanipenda kiasi hicho cha kushindwa kunisaliti Juma? Ndio, mimi nakupenda sana. Kumbuka Mariam, nilipokuja kukuchumbia kwenu ili nikuoe, mama yako aliniambia sifa zote ulizokuwa nazo. Alisema kwamba wewe ni mvivu sana, hufai kuwa mke, yaani mume anatakiwa kuwa mvumilivu sana, ila nikasema ya kwamba nitakuweza. Sababu tu nilikupenda. Na kweli hata nilipokuwa ulikuwa hivyo ambavyo mama yako alisema, ila sababu nilikupenda basi nilikuvumilia, na mimi nikakwambia hivi Mariam, siwezi kukuacha, siwezi kukusaliti, nakupenda sana mke wangu. Mariam alimwangalia tena Juma na kupiga magoti huku akimwambia, naomba nisamehe mume wangu kwa kosa langu la kukunyima unyumba. Hata sijui huwa nakumbwa na nini. Naomba unisamehe sana. Kuanzia leo sitakuwa na kunyima mume wangu. Juma alimuinua pale mkewe na kumkumbatia huku akitabasamu kwa kufurahi sana kwa kile kilichofanywa na mke wake kwa muda ule. Basi moja kwa moja Juma alienda kupakua chakula kidogo na kumpa mke wake, ambapo Mariam alikula tu kidogo kile chakula. Walilala kwa muda huu. Usiku wakati wamelala, Mariam alihisi kama kuna kitu kinakuja na kukandamiza tumbo lake, kisha akahisi maumivu makali sana na kufanya tumbo lianze kumnyonga nyonga. Ila hakuweza kushtuka kabisa, kwani alijikuta akilala kabisa kwa muda huo bila kujali yale maumivu. Kulipokucha asubuhi na mapema, alishangaa tu kuona damu kitandani na kumwambia mume wake, Juma, ona kitu gani hiki? Ni damu. Twende hospitali mke wangu. Juma alimsaidia Mariam na moja kwa moja walienda kujiandaa kwa ajili ya kwenda hospitali. Ilikuwa ni asubuhi sana. Kwa hiyo walipotoka ni Mama Shamimu tu ndiye aliyekuwa macho na ni yeye pekee ndiye ambaye walimwaga. Moja kwa moja walienda mpaka hospitali huku akiulizana, hivi tatizo litakuwa ni nini? Hata sielewi. Daktari alivyochukua vipimo na kwa maelezo yao akawapa jibu ya kwamba inaonekana ulikuwa na mimba changa na imetoka. Ha! Yaani nilikuwa na mimba imetoka? Ndio, mimba uliyokuwa nayo imetoka, pole sana. Daktari aliwapa ushauri pale, kisha walipomalizana naye ndipo walipoweza kuondoka sasa kuelekea nyumbani kwao. Njiani walijikuta wakijiuliza sana ya kwamba imekuwaje kuwaje, ila hawakupata jibu. Ila kuna mahali walifika na Mariam akajikuta akishikwa sana na haja ndogo, kwa hiyo ilibidi waende kwenye vyoo vya kulipia ambapo Mariam aliingia chooni huku Juma akimsubiria. Muda wakati Mariam yupo mahali watoni, alipita yule rafiki yake Juma ambaye alipatwa na tatizo siku ambayo Juma alimbeba mtoto wake. Basi Juma alimsalimia yule rafiki yake, ila yule rafiki yake hakuitikia kabisa salamu ya Juma, kwani aliondoka tu. Hata Mariam alipotoka alimkuta yule rafiki yake Juma kisha akamuuliza Juma, imekuwaje kwani si rafiki yako yule? Juma aliamua kumweleza jinsi ilivyokuwa, jinsi rafiki yake alivyopata tabu na kumfanya Mariam asikitike na kusema, jamani, kale katoto ketu ni katoto ka ajabu kale. Ona sasa ya mambo. Najua kuna siku tu ipo ambapo kuna mtu atapoteza maisha kwa ajili ya yule mtoto. Nakwambia mume wangu. Nimekuelewa, ila tuachane na habari za huyu mtoto, maana mabalaa huwa siyataki kabisa kwenye maisha yangu. Juma alikuwa akiogopa kabisa kumwongelea yule mtoto wao, ingawa kwa sehemu nyingine alihisi huenda yule mtoto ndiye ambaye amesababisha mimba ya Mariam kutoka, ila tu hakuwa na namna yoyote ile ya kufanya. Leo Juma akiwa nyumbani na mke wake alijitolea kumsaidia mke wake kupika, maana hakwenda mahali leo tangu ametoka hospitali na hakuna mtu ambaye alimwambia kwamba ameenda hospitali na kukuta mimba imetoka. Basi chakula chote leo alipika Juma, na walipoanza kula wote walikula kasoro mtoto wao ambaye alisema leo chakula hakijapikwa na mama, kwa nini? Juma aliamua kumtetea mkewe. Nimeamua kumsaidia leo mke wangu, ni mimi nimepika, kwani vibaya? Mpunguzie adhabu mamako, na kuomba. Juma alipiga magoti kumwambia huyu mtoto, kisha mtoto akasema, nitamtolea mama hii adhabu endapo akianza kunipenda na akiacha uvivu. Sema cha kufanya ili na yeye ajue namna ya kuacha uvivu. Aache kusema mimi siwezi kufanya kazi hii. Mimi kabisa nifanye kazi hii siwezi, nitachoka sana. Aache kusema hivyo. Alafu aache kabisa kujisifu kwamba yeye ni mvivu sana. Maana uvivu sio sifa nzuri bali sifa mbaya. Napenda mamangu ajisifie kwamba yeye ni mchapakazi, ili ifikie hatua tu hatuhitaji msaidizi humu ndani wakati yeye yupo tu, hana hata kazi nyingine. Sawa, nimekuelewa. Kuanzia kesho mama hawahi kuamka. Sipendi tabia yake ya kulala hadi saa 4 asubuhi wakati usiku anawahi kulala tu. Ni Juma ndiye aliyekuwa anajibu kwa niaba ya mke wake. Ni Mariam alikuwa kimya kabisa, wala hakuongea jambo lolote, ukizingatia na mambo yaliyompata siku hii ndio kabisa alihisi kumchanganya akili, kwa hiyo alikuwa kimya kabisa. Leo mapema kabisa Juma aliamka na Mariam na yeye aliamka. Kwa hiyo Juma alivyoondoka na yeye alitoka nje na kukaa sebuleni, ambapo alimkuta Mama Shamimu yupo kasafisha sebule. Mama Shamimu akacheka na kumwambia Mariam, wifi, kwa kweli umepatikana hadi na kuhurumia. Wewe acha tu wifi yangu. Alafu wifi hujaniambia jana mlienda wapi na kaka? Acha tu, nitakwambia siku nyingine. Haya, ngoja nimalize kusafisha mimi. Maana akija wewe bosi wako tunakuwa kimya, utafikiri tumefungiwa gundi kwenye midomo.
Mariam alitabasamu tu, ila kiukweli hakuwa na furaha wala nini. Yaani alikuwa na mawazo sana Mariam, na kitu kikubwa kilichompa mawazo ni namna ambavyo ile mimba ilitoka. Yaani alijiuliza sana na kuona ya kwamba ni kitu cha ajabu kwake. Muda huu yule mtoto alitoka chumbani na Ana na kumfanya Mariam aende kubandika chai, ila yule mtoto akamwambia Mariam, "Mama, usiende jikoni, leo atapikana." Kwa kweli Ana ni kitu ambacho hakukitegemea, kwa hiyo alijikuta kishangaa tu, ambapo ilibidi aende tu jikoni kupika kwanza hiyo chai. Wakati wamekaa kwa pamoja wakitaka kula chakula cha mchana, kabla ya kuanza kula mtoto akasema, "Ila mimi sili kwa chakula, nitakunywa maziwa." Kwa hiyo Ana alienda kumtengenezea maziwa yule mtoto. Wakati huo Mariam na Mama Shamim ndo alipakua na kuanza kula, ila Mama Shamim aliguna kwanza. He, hiki chakula vipi jamani? Hata mimi nashangaa. Yaani ugali ni kama mtu ambaye hajui kusonga ugali kabisa. Huu ugali umepikwa na mtu ambaye huwa hasongagi ugali. Angalia unavyonota mkononi. Alafu angalia mabujabuja. Ugali hujaiva kabisa huu. Unajua nini wifi? Kuna siku Ana alishawahi kutupikia vituko kama hivi, akadai kwamba anaumwa. Ila nashangaa kwa kweli, leo kapika vile vile. Kwa kweli mimi siwezi kula ugali wa namna hii kabisa. Ngoja niende jikoni nikasonge ugali wa kula mimi na wewe tu. Alafu atakula yeye mwenyewe aliyeupika. Mama Shamim akaenda jikoni ambapo Ana alikuwa akichanganya maziwa ya mtoto. Basi Mama Shamim akamsema pale, ina maana Ana hujui kupika au ni kitu gani? Nisameni, mkono umeteleza. Mkono umeteleza kupika ugali mbichi? We mwana wewe, una nini lakini kwa kweli? Hiki sio chakula kabisa. Mama Shamim akasonga ugali mwingine, kisha yeye na wifi yake wakala kile chakula wakakiacha ale Ana pale mezani. Muda huo Mariam alichukua simu na kumpigia mume wake Juma kumwelezea kuhusu chakula alichokipika Ana. Halo. Mke wangu, mimi nilikwambia, lakini huyo Ana alikuwa anakutumikisha wewe. Yaani wewe ndio ulikuwa ukipika hapo nyumbani na sio yeye. Poleni sana kwa staili hiyo. Nadhani nile kabisa huku huku jioni. Hapana mume wangu, wifi kasema kuwa atapika. Hapo sawa. Huyo Ana hafai kabisa mke wangu. Nilishawaambia lakini hamkunisikia. Basi Mariam alikata ile simu. Bado alikuwa akijiuliza mambo mengi sana kuhusu Ana kumtumikisha yeye. Msikilizaji, Juma akiwa anatoka kazini akapita tena kwenye ile njia ambayo anakutanaga na yule binti. Akakutana naye leo na kumsalimia huku akisema, hatimaye nimeweza kukuona tena. Yule binti alitabasamu kisha akamwambia Juma, umeweza kuniona sababu mwanao ameruhusu mimi na wewe kuweza kuonana tena. Kwanza pole sana. Pole? Pole nini? Pole kwa kupoteza mtoto. Mtoto? Mtoto gani? Mimba ni mtoto. Hata kama mimba ya siku moja bado inahesabiwa kwamba ni mtoto, kwani huwa inaleta matunda hayo. Kwa hiyo mke wako anapopoteza mimba ni wazi kwamba kapoteza mtoto. Yaani umepoteza mtoto, pole sana. Wewe umejuaje? Kama nilivyojua kwamba mkeo ni mjamzito, basi ndivyo nilivyojua kwamba kapoteza mtoto. Juma akaona ni huyu wa kumuuliza vizuri, kwani alimuona akifahamu mengi sana, basi kabidi amuulize. Ni kweli mke wangu kapoteza mtoto, ila tumejiuliza sana kwamba mke wangu kapoteza vipi mtoto. Hapo hatujaelewa kabisa. Imekuwaje mke wangu kapoteza mtoto? Hatujui. Naam. Juma aliona ni heri amuulize huyu binti, huenda akaambiwa ukweli kwa nini mimba ya mtoto wake imetoka. Je, Juma ataambiwa ukweli sababu ya mimba ya mke wake kutoka?
Basi usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.